Kitabu cha Ayubu sura ya 5 na ya 6. Ndiyo kanisa la Bwana, Mungu ni mwema. Nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro. Ninaamini umekaribia ukiwa tayari umejipanga na umejiandaa kwa kusoma maandiko. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mkuu, unaweza yote na hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neema zako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wema, amani na fadhili zako. Tunaomba Roho Mtakatifu atoe pamoja na sisi, utuwezeshe kuweza kusoma neno lako na kulielewa, na hekima yako ipate kujifunua ndani yetu, ili sote tuendelee kuwa imara katika sifa na utukufu wa jina lako, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu hiki cha Ayubu, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 5 na ya 6. Katika sura ya 5 ya kitabu hiki tutaweza kuangalia juu ya asili ya uovu. Pia tutaangalia rufani kwa Mungu na ahadi ya kufanywa upya. Katika sura ya 6 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya mishale ya Mwenyezi Mungu, tutaangalia faraja za ubatili, tutaangalia urafiki wa udanganyifu na tutaangalia juu ya maneno ya mtu aliyekata tamaa. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 5. Haya, ita sasa. Je, yuko atakayekujibu? Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu? Kwani hasira humua mtu mpumbavu, na uwivu humua mjinga. Nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara ni yalaani maskani yake. Watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Mavuno yake wale wenye njaa huyala na kuyatoa hata kuyatoa miibani, nao wenye kiu huzitwetea mali zao. Kwani tabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi, na kuyapelekea maji mashambani, awainuaye juu hao walio chini, na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa mhitaji na mkono wake aliye hodari. Basi hivi huyo maskini ana matumaini, na uovu hufumba kinywa chake. Tazama, yu heri mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha, na mikono yake huponya. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam, hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utaliaua, wala usikose kitu. Tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi, na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi, kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo. Yasikie, uyajue, ili upate mema. Mlango wa 6. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa, na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja! Kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka. Kwa kuwa mishale ya huyo Mwenyezi i ndani yangu, na roho yangu inainywa sumu yake. Vitisho vya Mungu vimejipanga juu yangu. Je, Huyo punda mwitu hulia akiwa na majani? Au ng'ombe hulia malishoni? Je, kitu kisicho na ladha yumkini kulika pasipo chumvi? Au je, uto wa yai una tamu iwayo yote? Roho yangu inakataa hata kuvigusa; kwangu mimi ni kama chakula kichukizacho. Laiti ningepewa haja yangu, naye Mungu angenipa neno hilo ninalolitamani sana. Kwamba Mungu angekuwa radhi kuniseta, kwamba angeulegeza mkono wake na kunikatilia mbali. Hapo ndipo ningefarijika hata sasa, naam, ningejikuza katika maumivu yasiyoniacha, kwa kuwa sikuyakana maneno yake Mtakatifu. Nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Na mwisho wangu ni nini hata nisubiri? Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe? Au mwili wangu, je, ni shaba? Je, si kwamba nina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami? Kwake huyo atakaye kuzima roho inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo aachaye kumcha Mwenyezi. Ndugu zangu wametenda udanganyifu kama kijito cha maji, mfano wa fumbi la vijito vipitavyo, vilivyokuwa vyeusi kwa sababu ya barafu, ambamo theluji hujificha. Wakati vipatapo moto hutoweka, kukiwako hari hukoma mahali pao. Misafara isafirio kwa njia yao hugeuka, hukwea kwenda barani na kupotea. Misafara ya Tema huvitazama, majeshi ya Sheba huvingojea. Wametahayari kwa sababu walitumaini, wakaja huku, nao walifadhaika. Kwani sasa ninyi mmekuwa vivyo, mwaona jambo la kutisha, mkaogopa. Je, nilisema, nipeni? Au nitoleeni toleo katika mali yenu? Au niokoeni na mkono wa adui? Au nikomboeni na mikono ya hao waoneao? Nifunzeni, nami nitanyamaa kimya, mkanijulishe ni jambo gani nililokosa, jinsi yafaavyo maneno ya uelekevu. Lakini kuhoji kwenu, je, kumeonya nini? Je, mwafikiri kuyakemea maneno? Maana maneno ya huyo aliyekata tamaa ni kama upepo. Naam, mwapenda kuwapigia kura hao mayatima na kufanya biashara ya rafiki yenu. Basi sasa iweni radhi kuniangalia, kwani hakika sitanena uongo usoni penu. Rudini, na wasihi, lisiwe neno la udhalimu. Naam, rudini tena, neno langu ni la haki. Je, mna udhalimu ulimini mwangu? Je, makaakaa yangu hayatambui mambo ya madhara?